Single mother ni nani?
Kwa sababu tuko na tuko Aha.
Kwa sababu tunamzungumzia single mother, lakini kuna mwingine yupo Kilombero huko, yuko Malinyi, haelewi. Yaani tunasema single mother haelewi.
Ehe.
Labda sasa tuweke katika maana ya Kiswahili, single mother ni nani?
Karibu sana. Nadhani ndio swali la kwanza kutoka kwa
Asante sana,
Kabisa.
mtu wa Morogoro hapa.
asante, asante sana, asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii na kwa sababu tumeanza kutumia Kiswanglish tayari na
Ndio.
Kabisa.
tumezoea kutumia, tunasema ni mlea pekee, mama mlea pekee au baba mlea pekee,
Mlea pekee. Mama mlea pekee.
Single father, single mother.
father single mother, kwa mlea pekee, na unamwona kabisa kwamba yuko mwenyewe, hata kama baba ana support kwa namna anatoa matumizi au mahitaji, lakini bado yuko mwenyewe pale kwenye nyumba na watoto wake.
Yuko mwenyewe.
Wote tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa ya utandawazi. Utandawazi ni changamoto, na tusipojipanga unaweza ukachukua mpaka akili zetu, unakuwa utandawizi, au sio shekhe?
Sasa. Ndio.
Ni kweli.
Yani unachukua nini?
Akili zetu.
Akili zetu.
Akili zetu yani.
Yani kwamba sasa huwezi kusimama katika misingi ile ya malezi wewe mzazi sasa. Kwa hiyo inaanzia walioandika wote wanasaikolojia wamerudisha kwenye malezi chanya.
Malezi.
Malezi chanya.
Chanya.
Sasa malezi chanya yanatakiwa yatolewe na wazazi kuanzia utotoni.
Utotoni.
Kwa hiyo mtoto ambaye amepata malezi chanya, ameshuhudia upendo katika familia, ameshuhudia mambo mazuri katika familia. Kwa hiyo huyo hata huku kwamba kwanza anajua kama ni msikitini anakwenda, kama ni kanisani anaambiwa kwamba wakati Mungu anaomba alisema nitakutafutia msaidizi wa kufanana nawe.
Ana.
Kabisa.
Huyo ni mwenza huyo. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nataka mtoto tu, yani unaitoa wapi sasa kama umekuwa katika misingi hiyo? Mtume naye unaona, mtume akamchukua mmoja wawili, lakini hakuwa peke yake.
Kwa wenzake.
Alikuwa na wenzake.
Unaona, hakuwa mwenzake. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba tunapoimarisha ile misingi ya malezi kuanzia utotoni, mtoto anakuwa akijua asili iko namna hii. Kwa hiyo hata kuachana, Mtume amesema kwamba mke na mume wakiachana ardhi zinafanyaje?
Tikisika.
Sasa unakuwa kuanzia kule madrasa unajua madhara ya nini?
Ya kuachana.
Ya kuachana. Huku sisi kwa Wakristo tunasema mpaka kifo kiwatenganishe.
Kitakapowatenganisha.
Unaona? Kwa hiyo sasa unakuwa unajua kwamba hivi kumbe tayari tumeshapata maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ndoa ni mpaka kifo kiwatenganishe.
Kitutenganisha.
Lakini huku pia kwenye kwa wenzetu Waislamu, Mtume alishasema kwamba kwa hiyo kumbe kuachana sio rahisi.
Ndio.
Dada nani?
Zizi.
Mtu anakuja anasema mimi nataka talaka yangu kirahisi rahisi tu. Mimi nataka, anasema nataka nini? Nataka karatasi. Itaandikwe tu karatasi.
Wewe niandikie tu mimi niondoke, hatujazaliwa wote.
Sasa hivi huyu alipata misingi wakati anakuwa ya misingi ya dini.
Utasikia hatujazaliwa wote.
Anasema, wakuja anasema unajua tumeambiwa tuoane kwa amani, tuachane.
Kwa amani
Sio kweli, Mtume hakusema hivyo. Amesema ardhi inatikisika kwa kuachana.
inatikisika kwenye swala la kuachana.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Anataka wanandoa waendelee kuishi pamoja ili basi hawa watoto hawa wakuwe wakishuhudia hilo, wakuwe wakiona hivyo, ili mwisho wa siku wasifikiri kwamba kuachana ni kitu rahisi.
Baba ni kitu rahisi.
Inawezekana ikawa kwenye huyu mlea pekee zipo scenario tofauti tofauti ambazo tunazitazama kama sehemu ya kutafasiri neno halisi la single father, kwa maana mlea pekee kwa upande wa mama ama baba. Wapo wanandoa ambao wameoana wakatengana kwa kupeana talaka, kila mtu akachukua maisha yake.
Ndio.
Lakini wapo watu ambao hawajaoana wamebahatika kupata mtoto, huyu anakaa Magomeni, huyu anakaa Kinzudi, si ndio? Scenario ya makundi haya mawili na pengine na mengineyo tunaweka kwenye fungu gani la walea pekee, ama bado single mother tunamsiri yule ambaye ameolewa na ameachwa talaka?
Asante sana. Naomba tu kwanza kabla sijaenda huko nitoe, najua tuna interest sana na hiki kipindi na kinagusa maisha ya watu.
Ya watu kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niseme tu kwamba hali ikoje kidunia. Yaani hii sisi tukafikiri Tanzania inatukumba peke yetu.
Dunia inasema nini?
Dunia inasema kimsingi ni kwamba jambo hili la single parents au wale ya pekee lipo pia katika nchi zilizoendelea. Kwa mfano nchi za Ulaya kuna asilimia 15 ya wale ya pekee, Asilimia 15 kati ya wazazi wote, asilimia 15 ni walea pekee,
Wale. Huo ni mjumuisho kwa upande wa kiume na wa.
wa kiume na wa kike. Lakini ukienda Marekani asilimia inakuwa kubwa. Asilimia Marekani ni 27. Nafikiri tunaweza kujua kwa nini sababu Marekani asilimia ni kubwa. Kwa sababu moja ni kwamba hawajasaini ule mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto. Kwa watu wako huru, watoto wako huru, unajikuta sasa katika makuzi yao kuna vitu ambavyo misingi hawana ya malezi ya watoto.
Okay.
Kwa hiyo Marekani na asilimia 27. Sasa ukija wastani katika nchi za Afrika, katika bara la Afrika, wastani wa jumla ni wastani wa asilimia 22 kwa Afrika nzima tunayo wastani ya. Kwa hiyo kati ya nchi zote ukipiga wastani unakuta asilimia 22 ya wote ya familia za Kiafrika, asilimia 22 ni walea pekee.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona hii picha, lakini ukija sasa kwenye East Africa, katika nchi zetu za Afrika Mashariki, Tanzania iko juu.
Kwa walea pekee.
Tanzania iko juu kwa walea pekee, ina asilimia 38.
Ipo kwenye top 2 au ndo ya kwanza.
Kwa maana ya unaona kwanza iko juu kwa maana ya asilimia
35.
38.
Kwa Afrika Mashariki
38.
Yes, kwa Afrika Mashariki. Lakini sababu nyingine ni umaskini, lakini pia utajiri.
vyote vinachangia.
Vyote vinachangia kwa sababu yes, mtu anasema mimi na pesa yangu, sawa, mimi na nyumba yangu, mimi sitaki kero ya kuulizwa kwa nini hujapika, kwa nini hujarudi, si mbona uko wapi, sitaki, mimi nataka mtoto.
Umaskini na utajiri.
Ndio wale wanakuja anasema ikanzu yako imenimaliza kweli kweli, inaweza katoa mtoto mzuri, lakini hataki umuoe, ana pesa yake. Na ndio maana nchi kama za Ulaya kuna hiyo asilimia ngapi? 15 iko pale kwamba mtu anasema sihitaji. Na tunajua sasa hivi Marekani watu hawataki kuolewa au wanaolewa kwa mkataba, sema miaka miwili tuna mtoto wetu, kila mtu anaendelea na maisha yake. Mama anasema mimi naweza kulea mtoto wangu. Kwa hiyo hapo sio umaskini.
Sawa.